Kilipofika sasa hivi kichama hakiwezi kushinda uchaguzi bila kutumia vyombo vya dola. Kwa maana haiwezi kushinda bila usalama wa taifa, bila polisi. Siwezi kuliingiza sana jeshi, lakini polisi na usalama wa taifa wanahusika kwa sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinabaki madarakani. Na hii ni hatari kwa sababu chama cha siasa kinatakiwa kishinde kwa sababu kina ushawishi kwa wananchi. Chama, ukiwa mwanasiasa kama huna ushawishi kwa wananchi, you are not a politician, fanya kazi nyingine. Kwa hiyo kwa muunganiko wake chama cha siasa kinatakiwa kiwe na ushawishi. Sasa CCM haina ushawishi. Hakuna kitu ambacho CCM wanaweza kafanya leo hapa Tanzania wakaitisha mkutano watu wakaenda kwa hiari. Wanalazimika kusomba watu, wengine wanatakiwa wawalipe. Yani kuna kitu kinaitwaga sitting allowance. Sasa hivi CCM wameongeza kitu kinaitwa listening allowance. Yaani watu wanapewa allowance ili wakawasikilize, lakini hata kuwasikiliza kwenyewe hawawasikilizi. Tofauti na chama kwa mfano cha Demokrasia na Maendeleo. Nyinyi mmekuwa mashahidi, juzi hapa tumefanya mkutano, jinsi watu walivyokuwa wanaenda kwa wingi kwa hiari kwenda kwenye mikutano. Sasa chama kimepoteza ile influence. Kwa hiyo kinalazimika kutumia dola, nguvu, kusomba watu, kuwapa hiyo listening allowance, yani wanalipwa ili wasikilize. Na mikutano yao mingi ni sio organic, ni rented crowd, yani ni mikusanyiko iliyokopwa au inayolipwa ili ije kusikiliza. Sasa kwa hatua iliyofikia ni hatari sana, kwa sababu kunyang'anya, watalazimika wawe wanaua sana ili wabaki madarakani, ambayo na yenyewe itafika mwisho. Kama matokeo yaliyotokea, mauaji yaliyotokea tarehe 29, yale mauaji yote yalitokea kwa sababu wanataka wabaki madarakani. Sasa sielewi wamejipanga kiwango gani kwamba mwaka 2030 wanataka waue watu kiasi gani tena ili wabaki madarakani. Na ndio maana nasema imejifungamanisha, na hii ni hatari kwamba kuamini kwamba wewe huwezi kutoka madarakani utalazimika kuua. Na mifano mingi nimeieleza kwenye majukwaa mengine, lazima wataporomoka kwa sababu wananchi hawatakubali. Hawatakubali. Na hili doa hili walilolipata tarehe 29 hili ni kwa sauti kubwa ya Heche, hili lazima iondoke na CCM. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu imejifungamanisha, hata watendaji wabaya ndani ya serikali watu wanaona ni CCM. Yaani CCM imejifanya kama na yenyewe ni serikali. Kwa hiyo mauaji yametokea na CCM inachanganywa humo. Kumbe ilitakiwa liwe doa la vyombo vya nini? Vya ulinzi na usalama. Sasa kwa sababu CCM wamejichanganya, chochote kibaya kinachofanywa na serikali na wenyewe wamo humo humo. Kumbe CCM itakiwa kibaki chama cha siasa ambacho kiliunda serikali, na watendaji wa serikali wakikosea, CCM iwe na uwezo wa kuwajibisha. Nakumbuka nikiwa bungeni wakati wa Kikwete, kuna mauaji yalitokea Tokomeza. Ilibidi mawaziri wengine wawajibishwe bungeni. Chama kilikuwa kinatoa matamko. Nakumbuka ule wakati wa Nape na Mzee Kinana walikuwa wanapita wanasema kuna mawaziri mizigo. Chama kilikuwa kina uwezo wa kuisimamia serikali. Sasa hivi chama hakina uwezo. Hakina uwezo kabisa, hakiwezi, huwezi kumchukua kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ukasema simame hapo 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 mbele aongee na wananchi wakamsikiliza, hayupo. Kimeondoka kwenye dhana ya utu ya Mwalimu Nyerere, kimeondoka kwenye dhana ya kwamba ni chama cha watetezi wa wanyonge, hakipo. Na ndio maana sisi tuna ujasiri popote tutakaposimama. Sasa kwa sababu wamepaniki kama hivi sasa, ndio wanatoa maamri ambayo ni kinyume cha sheria. Patrobas hana mamlaka hiyo, na kwa bahati mbaya nao polisi nao wanatii kwa sababu dola ina yenyewe inasambaratika kwa sababu inatii sheria ambayo inatii amri ambayo haipo kisheria. Sasa hii ni kutumbukia shimoni zaidi.